Hallelujah. I greet you in the mighty name of Jesus Christ. Wewe jirani yako, pastor anakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Since the last Wednesday ya mwezi wa sita tulikuwa na revival prayer, si ndio? Tulikuwa na maombi ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yeyote mwenye testimony? Nini ambacho kimefanyika?
Shalom kanisa. Namshukuru Mungu, maombi ya Jumatano iliyopita Pastor John aliniombea juu ya habari ya mtoto. Alisema naona kuna hataki kwa mtoto, akaniombea. Na alivyoomba tu hiyo siku, ni kama baada ya siku mbili mtoto alianguka sehemu ambapo kuna umbali mrefu, na kwa ule umbali alioanguka ilitakiwa mtoto awe ameumia, kwa sababu hata daktari mwenyewe alishtuka kwa ule umbali ambao nilimuelezea mtoto alianguka. Na kabla ya hapo nilimwambia baba, nimekuwa nikiota juu ya habari ya mtoto ana kidonda mgongoni na ana kidonda hapa. Kwa hiyo baba alivyoomba akasema imeisha, amini imeisha. Kwa namshuhudia Mungu kwa sababu pengine baba asingeomba akiwa hapa juu ya habari ya mtoto wangu, pengine ingekuwa ni habari nyingine saizi. Kwa hiyo namtukuza Mungu, namshukuru Daddy John, namshukuru pia Disciple Kishimbo kwa maombi. Kwa sababu baada ya mtoto kuanguka tu nilimkimbiza kwa Disciple Kishimbo kwa ajili ya muombee. Kwa sababu nilijua kabisa kulikuwa kuna hataki na baba ameshazungumza habari ya mtoto. Kwa hiyo namtukuza Mungu.
Kuna kitu nakojifunza hapo baada ya maombi. Sio kwamba attack haikutokea, sio kwamba shambulizi alikutokea. Mwambie jirani yako, sio kwamba shambulizi alikutokea, ila pamoja shambulizi lilitokea, alikuacha madhara. Yale madhara ambayo yalikusudiwa hayakutokea. Mfundishe jirani yako, mfundishe, mfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaporeveal kitu through his servant, you have to believe. Mungu akifunua kitu kupitia mtumishi wake, kazi yako wewe ni kuamini. When you believe, unapoamini, hata iko kitu kinapotokea. Sababu kumbuka, matukio yote yanayotokea, mashambulizi, yanalenga moyo wako. Mfundishe jirani yako, mfundishe, mfundishe. Ujamona yakipiga ukunga akisema, Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu nyura, nimeisha. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you. May God bless you. Lakini paka nikamfuata nikamwambia kuna hii na tukaomba. It means moyo wake ulikuwa umekaa katika hali ya kiibada, hali ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe. It is very important unapokuwa kwenye ibada, moyo wako ukakaa katika hali ya kupokea. Let me tell you about God. Mungu akitaka afanye kitu chake, waga hailishi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom kanisa. Amen. Jumapili, I mean Jumatano ile ambayo kesho yake ilikuwa ni birthday ya Baba John, mi nilikuja hapa kanisani, nikaja na ombi langu kwa sababu nilikuwa natafuta kazi, nimepata, lakini sasa ina process nyingi, kuna mitihani ya kufanya na mpaka uje ufanye mitihani upate vibali. Sasa nimeapply mitihani ambayo huwa inachukua ni miezi 2 mpaka mtu uje upate approval ya kufanya huo mtihani.
Ikapita miezi miwili, nikamtafuta supervisor wangu nikamwambia mbona approval sijapata? Akaniambia kuna kitu kimoja tu mimi sijakamilisha, nikikamilisha utapata hiyo approval. Ukapita mwezi wa tatu akanijibu hivyo hivyo, ukapita mwezi wa nne. Sasa ile Jumatano nilikuwa nimekaa hapo, nikaa namwambia Mungu, sasa hicho kitu ni kitu gani ambacho yeye hasubmit ili mimi nipate hiyo approval? Pastor John akasema ile siku kwamba pokeeni, yani nawapa nilicho nacho. Nikamwambia Mungu napokea, naomba huyu supervisor wangu sijui ni nini kinamzuia, naomba atume hicho kitu kinachohitajika ili nipate approval. Tukamaliza ibada nikarudi nyumbani. Nahisi ni asubuhi yake nikakuta nilikuwa kazini, yes. Jioni ya hiyo siku sasa nikakuta email nimepata approval after ni 5 months of waiting. Akati ni jambo linalochukua linachukua miezi mitatu. Basi ikawa ni jambo la ajabu, na huyo supervisor akashangaa approval, na hisi sijui alisubmit ni lini hizo documents sijui. Akashangaa, umepata approval, hebu nitumie hiyo email. Yani nilivyomwambia nimepata approval hajaamini, nikamtumia hiyo email. Kwa hiyo ni kwangu ni jambo ambalo ni la muujiza, nimesubiri sana, nimemtafuta sana mpaka nikaanza kukata tamaa.
Muulize jirani yako, how can a power of God work kwenye papers? Muulize jirani yako, yani nguvu za Mungu zinafanyaje kazi kwenye karatasi? Na kawaida approval inatakiwa itoke baada ya muda gani?
Inabidi ni miezi miwili, ni miezi mitano ndio
Wewe ikaenda mitano. And apart from being 2 months, ikaenda 5 months.
ikawa mpaka 5 months. Yes.
When I speak a word here, unapoona natamka neno, kazi yako wewe pokea. Ukiona imani yako ni ndogo, sema Mungu, natumia imani ya aliyetamka. Are we in agreement? Sababu viwango vya imani vina, alafu ukute na umekaa kwenye msoto kwa muda mrefu, ndio imani inashuka kabisa. Umesikia nimetamka kitu, usipoiona kwenye iko kitu hauwezi ukapokea. Na mbaga ndani kama ngonjera kwamba ulimwengu wa roho is all about the game ya kubadilisha maneno. That's all about the spiritual. Sawa? Yaani ulimwengu wa roho ni mgeuzo wa maneno. Lakini katika mgeuzo wa maneno kwenye ulimwengu wa roho inategemea nguvu iliyobebwa ndani ya hilo neno. Mnaweza mkaa mko wawili, wote mkasoma the same scripture, mstari mmoja kwenye Biblia, na mmoja akaenda akauelezea ule mstari, na mmoja katikati ya kuuelezea ule mstari watu wakapokea nguvu za Mungu. Nisikilize, ili lile neno liweze kuleta matokeo ni lazima pawepo na transportation system na mfumo wa kusafirisha nini hilo neno. Sasa ule mfumo wa kusafirisha lile neno paka liende kwenye makaratasi ofisini kwako, paka liende nyumbani kwa mtoto wako, paka liende kwenye tukio ambalo bado halijatokea, inategemea nguvu ya huyo anayesafirisha hilo neno paka kufika eneo sahihi. Ongea jirani yako. Basi nikupe na wewe mic hapa, alafu uanze maombezi na sisi tupokee. Sasa unaona nasema nikupe mic uanze maombezi na wewe upokee. Umecheka kwa sababu you don't believe. Hauamini ya kwamba neno ambalo utalitoa linaweza likawa na matokeo.
Alikuja akiamini kwenye moyo wake kwamba mchungaji huyu anapoingia mwaka mwingine na mimi kwenye maisha yangu niingie maisha mengine, si ndio ambacho ulikuwa umemaanisha?
Yes.
Lakini kitu gani ambacho cha kwanza kiliweza kuactivate, kuchochea matokeo? Nia yake. Hivyo unajua nia yako wewe ya kumuona Mungu kwenye ibada inaweza kubadilisha ujumbe wa mtumishi wa Mungu kwa mtumishi anayeongozwa na Roho wa Mungu. Do you know about that? Yaani ile nia yako ya ndani inaweza ikabadilisha ujumbe, inaweza ikasababisha ikabadilisha paka nyimbo kwa wanaoimba kwenye ibada, kama waimbaji wanaimba kutoka ndani ya moyo. Nia, tunapokutana ibadani, target yako ni nini? Target yako ni nini? Siku zote issue sio kuwa na risasi yenye shabaha, sio kuwa na risasi, kuwa na gun, kuwa na bunduki yenye silaha. Unaweza kuwa na bunduki yenye silaha lakini haujui kulenga eneo husika. Ndio maana unapoingia kwenye ibada, jione wewe ni mhusika wa kila kitu. Jione wewe ni mhusika wa kila kitu. Jione nafasi yako kwa Mungu ya kwamba hakuna, yani kama Mungu inatokea ibada hii unataka umsikilize mmoja, basi mimi ndio mmoja wa wale ambao utawasikiliza kwenye hii ibada. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mimi nimeipenda ya kwake huyu. Anasema yani alikalculate akajua, yani imagine na mimi kuna mtu anakaa anafikiria kwamba kesho huyu mwanaume anazaliwa, alizaliwa. Ndio jambo la kushukuru Mungu kwamba kuna watu ambao mimi nakwambia wewe kuna watu, yani kuna watu wanaokumbuka birthday yako ni wachawi tu ili wakuroge. Lakini mimi kuna mcha Mungu ambaye amekaa akawaza akasema tarehe 17 mwezi wa 7 anazaliwa. Alafu akaja akawahi madhabahuni mahali ambako nafanya kazi ya Mungu, akatamka kitu. Na mimi nilipokuja ibadani nikasema, Baba, ninawapa, mimi sio mchoyo, sababu mimi sipendi maisha yasiyoeleweka kwa watu. Mimi sio mchoyo. Kwa hiyo nikasema, Baba, ninawapa. Na yeye akaweka proposal yake. Nini? Barua yake ya approval. Nenda ukawe boss na boss. May God bless you more. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi namtukuza Mungu kwa ajili ya kuanzia ule mwezi wa 6 nilipokuwa nahudhuria ibada za hapa, mchungaji alisema tukapokee mahitaji yale ambayo tumeshaomba kwa muda mrefu. Mimi nimesomea mambo ya hoteli na muda mrefu nilikuwa nikihangaika na biashara za kufungua hapa na hapa, lakini nilikuwa sisogei. Mwaka jana nilifungua sehemu moja Tabata, nikalipa kodi ya miezi 6, lakini nikafanya miezi 6 kwa hasara, sikupata faida kabisa. Kwa hiyo nikawa naishi, nikaenda kupika sehemu, nikiitwa kwenye shughuli ndogo ndogo, nakuta nachukua hela za kule naingiza kwenye ile biashara. Nikasema sasa Mungu, hizi kazi naomba nipumzike. Mimi nimesomea hoteli, nataka kupikia wazungu, nipike vile vyakula ambavyo nimesomea.
Yaani anataka apikie wazungu. Kwa nini unataka mama, kwa nini unataka apikie wazungu? Kwa nini unataka apikie wazungu? Kwa nini mama?
Nataka nipikie wazungu, nimeshapikia Waswahili sana.
Wazungu maana yake wanalipa,
Yaani nipike kile nilichokisomea, zile menu za kizungu zote najua, za Kiswahili, za kizungu vizuri pia.
lakini wale wazungu wanalipa.
Kwa hiyo nilijiajiri mwenyewe kwa muda mrefu vizuri.
Mimi nataka ushikilie hapo tu. Wazungu wanalipa. Wazungu wanalipa.
Vizuri.
You know the challenge of us black people, we don't honor other people's gifts. Mwambie jirani yako, wewe waga unaheshimu kipawa cha mtu mwingine? Muulize, wewe waga unaheshimu kipawa cha mtu mwingine? Wewe unakulaga chai marage kwa Mama Juma, hamna hata siku ukampa hata tip. Unakula hivi, unafikiria hata Mama Juma akiwa anaomba anasema Mungu tu naomba niletee wateja wangu tu, lakini ungekuwa unampa tip. Eh? Whenever nikisafiri nikienda kwenye hoteli, I make sure wale mahouse nini wale Na watipu. Kwa hiyo hata kama nimesahau kitu kwa bahati mbaya, they will keep for me. Watanihifadhia. I make sure kule nikishuka kwenye breakfast ya asubuhi ninawatipu. Jana niko na juice nilitaka ninywe na kufundisha principles za maisha. Principle. Yaani hata kama wewe kila siku watu wanakupa uchungu kazini kwako, hakikisha unaweka furaha kwenye moyo wa mtu mwingine. That's the life principle. Sawa eh? Wakasema hii juice leo haipo kwenye menu. Lakini akaniambia, don't worry boss, let me go and find. Hiyo juice haikuwa kwenye menu hiyo siku. Within a very short time, mtumishi wa Mungu, nikaletewa jagi na hiyo juice. Within a short time. Why? Toka naingia pale ninawatipu. Why? I honor, ninaheshimu kazi yao na nawaambia may God bless you. May God bless you. May God. Naona kabisa hapa ameandikwa Husna, lakini nawaambia Husna, may God bless you. Learn to honor other people's gifts. Kama mtu anafikiria kwenda kupikia wazungu ili kipawa chake kiheshimike, wewe unawaheshimu. Unaheshimu wanaokuzunguka. Mwambie jirani yako, hizi ni kanuni zenye heshima sana. Nakupa hii nyingine. Watu wengi wanapenda kutumikiwa, lakini watu wengi hawapendi kutumikia wengine. Na hauwezi ukawa boss kama haujui kutumikia wengine. Ndio maana Mungu kabla hajamuinua mtu, ukiona umeinuliwa kwa haraka sana, omba sana kwa Mungu wisdom, hekima, kwa sababu kuanguka ni very easy. Na ni tofauti na mtu, ushakuona mtu ofisini anakuwa mkurugenzi, lakini toka ameingia kwenye ile ofisi, ukimwambia hata akakae getini anajua, kwa sababu ashapita hiyo hatua. Ukimwambia akae kwenye hatua hii anajua. Mwambie mwenzako hapo sasa, mwambie wewe mlokole mwenzangu, unapoomba Mungu akuinue, kuwa na mahesabu pia ya maisha. Baba, katika jina la Yesu, na mimi nitaajiri hao wanaoenda kufanya kazi kwa wazungu. You have to tap that in the mighty name of Jesus.
Amen.
You have to tap that. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hata kama hauyahitaji, ili litimie lile neno. Ili litimie. Karibu mama, Kwa hiyo ukawa naomba akafanya kazi kwa wazungu mama,
Ndio, nikasema na sasa hivi naacha biashara, japokuwa wanasema biashara inamsogeza mtu mbele, lakini naona mimi nilistaki kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikasema Mungu, hitaji langu nataka niende nikafanye kazi ya hotelini, nitulie sasa hivi nipikie wazungu. Basi nikakaa, nikaa naendelea na ibada hapa na ibada. Naleteleza tu kwa ufupi, nikapigiwa simu na kaka mmoja ambaye muda mrefu nilikutanishwa naye. Akaniambia kuna nafasi Shoppers, lakini kuna mtu anaumwa, sasa tujue anaumwa au ametega. Akasema Jumatatu nitakujibu. Jumatatu akasema yule mkaka alikuwa anaumwa kweli, ikitokea nafasi nyingine nitakwambia. Sijuani naye, yani ni mashefu tu nimeconnectiwa naye. Nikakaa siku akanipigia simu. Akaniambia Jennifer, hey, vipi uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Unafanya nini? Nikamwambia nina order hapa natengeneza kwa sababu natoaga order. Akaniambia sasa mbona una kazi? Nikamwambia mimi sasa napika kwa order, sasa nitaishije? Lazima niwe na kazi permanent, naweza nikakaa wiki mbili sijapata kazi. Akasema basi nakupa namba ya mtu atakupigia simu, unataka shefu mwanamke. Nikamwambia sawa. Yule dada akanipigia, ni shefu mkuu wa hiyo sehemu. Akaniita akaniambia njoo Jumatatu. Nikaenda, nikafika pale mzungu sasa Kiingereza, nikasema hapa sijui itakuwaje. Najua lakini nasikia hivyo. Basi nikamuuliza shefu, anajua kuongea Kiswahili kidogo? Akasema kwani unaogopa? Naambia najua lakini sio sana. Na hivi sijakaa na wazungu tena muda mrefu nishasahau. Akasema hamna shida, nitakusaidia. Akaja pale akajitambulisha, naitwa fulani, wewe? Nikamwambia mimi fulani. Ehe, umefanya nini na nini na nini, CV hii hapa. Maswali mengine natoa macho, shefu yule ananisaidia. Basi akasema okay, unajua kupika nini na nini? Nikamtajia hiki na hiki na hiki na hiki. Najua kutengeneza hivi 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 hivi. Ulikuwa unafanya nini? Nikamwambia mimi nilikuwa nimejiajiri, lakini naona sipati faida, wafanyakazi wanasumbua. Kwa hiyo nimeona nirudi tu kuajiriwa. Akasema okay sawa. Basi ili tujue unajua kupika, Jumatatu unaweza kuanza kufanya kazi masaa yote. Nikamwambia ndio.
Masaa 24, nikamwambia 24 naweza. Kupelekwa labda porini, nikamwambia naenda, upo, uko free? Nikamwambia mimi niko free.
As long as ni wazungu mama unaenda. Tuendelee. Kwa hiyo ukaenda Jumatatu
Kwa hiyo Jumatatu nikaenda, akasema tutaka tupike uone. Nilichomshukuru Mungu ajabu pale nilijua labda maana interview za jikoni ukifika unaambiwa unaweza kutengeneza labda soup, tutengezee soup. Unaweza kutengeneza hiki hiki, lakini pale una menu zao. Kwa hiyo kwa sababu hoteli anakuambia kata fruit salad, unakata. Labda tengeneza hichi, tayari najua natengeneza. Kwa hiyo ile tayari wananiangalia, huyu kumbe mzoefu, hata kama muda mrefu karibuni miaka 10 nilikuwa sijafanya kazi za hoteli hizi za kizungu. Kwa hiyo nikaenda hivyo hivyo, akaniambia dada, sasa mzungu anasema hii wiki wanakuangalia atakulipa hela tu kwa siku. Nikamwambia sawa. Kufika Ijumaa nikamwambia dada, vipi Ijumaa ndio leo sasa mzungu anasemaje? Niendelee au vipi? Kwanza akasafiri kishaenda zake Uingereza. Akaniambia sawa wewe Jumatatu tu njoo. Sielewi. Jumatatu nikaenda kwa pale ni menu unasoma. Kwa hiyo ni rahisi, huwezi kukosea. Baga sijui nini nini namba 1 ile tititi natoa. Kwa hiyo hivyo. Namshukuru Mungu nimepata ajira, yani natimiza mwezi sasa hivi. Kwa hiyo yeah.
kwa wazungu, kwenye restaurant ya wazungu.
Karibuni pale, baga tamu nzuri. Na mimi ni mpishi mwenye kazi yake, mtu naweza kupika kwenye sherehe mbalimbali.
May God bless you in the mighty name of Jesus. Ukang'ae zaidi ofisini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuna kazi ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Tukisemaga money must follow you, hii ndio mambo ya pesa kukufuata. Pesa inakutengenezea interview. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasemaga hapa paradigm shift, kwamba out from nowhere. Yaani kitu kinazaliwa kutoka mahali ambako hata hujui. Mtu anakupigia simu anasema unaweza kuja kufanya kazi hapa. That's our God. Karibu.
Shalom. Mimi nina duka la nguo za ndani hapo Mwenge, lakini kwa muda mrefu nilikuwa sitamani kabisa kwenda dukani. Alafu nilikuwa nimeweka mzigo mwingi mpya, nimetumia hela.
Bora hata wewe umeweka mzigo. Kuna watu wanakopa hapa vikoba, wana marejesho, hawajarejesha, wamelipia frame mwaka hawaja kanyaga.
Nilikuwa yani nina uzito ule wa kwenda, ikishafika usiku naumia sana, sijaenda kazini. Kwa hiyo ikifika ule usiku nasema kabisa kesho saa 12 naenda dukani, lakini ikifika ile saa 12 ninaweza nikaoga nikaenda dukani, najikuta tu nimerudi tena nyumbani, nimekaa siku imepita. Kuna rafiki yangu anasali hapa, ndio alikuwa ameniambia njoo kanisani, kwa kweli Mungu amenitendea sana, njoo. Nikaja, nilivyokuja ndio nilikuta ile ibada nani Dad John unafundisha kuhusu utulivu. Ulikuwa unaelekeza kwamba vitu vizuri vinapokaribia kuja, shetani anachokifanya utulivu.
Fagia fagia eh?
Fagia fagia. Kwa hiyo nilipotoka ile kwenye fagia fagia yale maombi, nikamwambia rafiki yangu, nikamwambia leo nimefunguliwa na hisi kuna vitu vilikuwa vinanitembea mwili mzima hadi kwenye macho. Rafiki yangu akaniambia sasa ndo uende dukani. Nikamwambia kwa kweli kwa jinsi ninavyojisikia Jumatatu naingia dukani. Basi Jumatatu ilipofika nimeingia dukani. Nilivyoingia dukani nikasikia kwamba kushukuru, nikawa navigusa vile vitu ambavyo niko navyo. Naambia Mungu umenipa duka zuri, umenipa vitu vizuri. Kwa kweli duka langu linavutia sana. Lakini ndio hivyo nilikuwa sitamani kwenda, sijui kwa nini, yani sijui sababu ni nini. Basi nimekaa, rafiki yangu akanipigia simu akaniambia vipi, mbona una furaha sana? Nikamwambia kuna kitu nahisi nimepata, lakini sijui ni nini. Akaniambia Mungu ameshakutendea. Lakini ndani yangu nilikuwa nasikia sauti kwamba nimfuate yule msimamizi wa pale, nimuulize kama kuna frame ya nje, kwa sababu frame yangu mimi ipo kwenye vile vichochoro vya ndani. Basi wakati nafunga usiku nikasema nitamuuliza kesho, lakini ndani yangu nikasikia nenda kamuulize sasa hivi. Nilivyotoka kwenda kumuuliza akaniambia kuna frame sasa hivi nimesikia ya nje. Nikamwambia ni shilingi ngapi? Akaniambia hiyo frame ni 400,000. Nikamwambia basi kesho nitakuja kulipia, lakini nikijiangalia mfukoni sina hata hela hata kidogo. Nikaanza kumuuliza mgeni alivyonionyesha, nikahisi kuchanganyikiwa. Nikamwambia Mungu, napataje hichi kitu? Ndani yangu nilikuwa nasikia ile sauti ya baba inasema tulia, kuwa na utulivu, lakini akili yangu inagoma kwa sababu sikuwa na kitu chochote. Nikatoka ule usiku nikaanza kuhangaika na watafuta watu waniazime hela. Kila ninayemtafuta anasema sina, kila ninayemtafuta anasema sina. Nikampigia nani ndugu yangu mmoja akaniambia kwamba Kwa sasa hivi sina kabisa, sina. Na yule ambaye alikuwa anasimamia zile frame, nilimwambia sio mimi, ni ndugu yangu tu ndo ambaye anahitaji hiyo frame. Usiku nimelala nina mawazo, usingizi hauji, moyo unaniuma, nasema itakuwaje? Ile frame inapangishwa 400,000. Kwa maana hiyo kwa miezi 6 ni 2,400,000. Basi asubuhi ilipofika yule na nimeingia kazini, yule msimamizi akanifuata, nikamwambia subiri jioni, huyo mtu anakuja kulipia, lakini sina kabisa. Ila lile neno la Daddy John tena alifundisha, nakumbuka alisema nendeni mkaangalie viwanja, hata kama hamna hela nendeni, chukueni pikipiki nyie, nendeni mwambie nataka nitalilipia, ukishindwa Mungu atatenda muda mwingine. Mimi nikaichukua ile imani, nikamwambia Mungu, yani sina kokote, yani naanguka, yani sieleweki, ukiniona ni kama chizi natembea sieleweki. Nilipofika pale kazini nikampigia tena huyo ndugu yangu mmoja, nikamwambia naomba unisaidie, akaniambia sina hela. Nikamwambia basi naomba unisaidie uje kuongea na huyu mtu, hawa watu, useme wewe, uahidi wewe kwamba ndo utalipia ndani ya siku hizi 3. Akaniambia sawa. Kweli muda umefika, akaja, tukaita wale wasimamizi, nikamwambia libebe kama la kwako, libebe kama la kwako, hawajui kama ni mimi.
Endelea.
Akasema yule naniliu dalali moja akasema basi mnatakiwa mtoe hata 400,000 sisi tushike frame ili hiyo kesho kutwa mje kulipia. Sina jamani, hivi nikisema sina mnanielewa? Sina. Lakini huko nyuma sio kama sikuwa nayo, nilikuwa nayo, bado namwambia Mungu, kwa nini nilitumia ile hela? Kwa nini nilitumia? Nasikia ndani yangu usilalamike, tulia, lakini akili inagoma. Basi yule mtu alivyokuja akamwambia tutalipia Ijumaa. Hiyo ilikuwa ni Jumatano, tutalipia Ijumaa. Basi yule kaka akasema basi mtuachie hata udalali sisi tushike frame. Yeye akasema mimi sina, subiri nimpigie mtu. Kwa hiyo yeye akalibeba kama la kwangu kwa mara ya kwanza, akampigia mtu akamtumia 400,000, tukawapa wale madalali. Bado kulipia frame. Imefika Alhamisi nikampigia nikamwambia sijui, akili yangu imefika mwisho. Akili yangu imefika mwisho. Nilipomwambia rafiki yangu akaniambia unasikia nini ndani yako? Nikamwambia ile sauti ya Daddy John inasema tulia. Ila akili yani haifanyi kazi kabisa. Kwa kweli ile siku nilihangaika, nilitoka Mwenge nilienda hadi Tegeta kutafuta vikoba. Kila ninavyoangalia sehemu zimeandikwa mikopo natamani kusimama. Nimechanganyikiwa, sielewi nifanye nini.
Vikoba na wanawake. Mwanangu, at the end ikawaje? Hela ukaipataje?
Yule mtu ambaye alikuja kutoa ile hela ya udalali, yeye ndo alilipa. Alhamisi nilipomwambia naogopa, akaniambia usiogope. Mimi Ijumaa asubuhi nitafutia. Asubuhi nilipomtafuta akaniambia hebu nitumie hiyo account. Nikamwambia sasa, niliwapigia wale simu madalali, nipeni account kwenye hiyo frame. Ananiambia nina kazi. Nikamwambia mtuma kwangu. Yaani nilikuwa siamini, tuma kwangu mimi nitawapa. Kwa frame kwa kweli namshukuru Mungu sana. Nilikuja hapa naomba Mungu nipe wateja, ila Mungu aliona sistahili pale akanitoa nje.
He is a good God in the mighty name of Jesus. He is a specialist of impossibilities. Popote ambako umejipimia, God will take you far. Popote ulikojipimia, Yehova anakupeleka zaidi. Popote ulikojipimia. Listen to me today. Ulijipimia na kiwanja cha 20 kwa 30. May God give you kiwanja cha square meter 1000 na kitu. Ulijipimia kwa mtaji wa milioni 10. May God give you 100 capital. Ulijipimia na maisha ya kawaida. May God give you higher standard life. Higher standard life. Higher standard life. We are serving the great God. We are serving the marvelous God. We are serving the God. Tunamtumikia Mungu anayefanya zaidi ya tuombavyo na zaidi ya tunavyoona. Out from nowhere akatolewa 400,000, baada ya muda akalipiwa kodi. Let me tell you something. Haya ni majira yetu ya kutembea kwenye njia ambayo hatujawahi kupita, lakini kwa imani na kwa haki vitu vitafanyika. I send you after today. Tunapoingia mwezi wa 8 kesho, nenda kakutane na mambo ambayo haujawahi kuyatarajia kwenye maisha yako. Nenda kakutane na matokeo ambayo haujawahi kuyatarajia kwenye maisha yako. With the voice of authority, kwa sauti ya mamlaka, Mungu akutofautishe. Mungu akutofautishe. Mungu akutofautishe. Mungu akutofautishe.
Ametoka kwenye uchochoro wa duka, amehamia mahali pambele kabisa, na mahali alipohamia hajaenda kukopa popote, hajaenda kukopa popote. Ni mtu tu akamwambia let me pay for you. Na mimi nasema hivi, aliyelipa deni zetu za dhambi bado na uwezo wa kutuma wengine waje watupe mkate. Ikiwa Mungu alituma kunguru akamlisha Elia, Elia alikuwa hana tumaini tena, Elia alikuwa na njaa, Mungu akamtuma kunguru ili amlishe Elia. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus, katikati ya ukame uliopo, katikati ya ukame uliopo, ukame inawezekana huna kazi, inawezekana hujalipa kodi ya nyumba, inawezekana hujalipa ada za watoto, inawezekana huna kazi mpaka leo. Mungu anatuma kunguru, Mungu anatuma kunguru, Mungu anatuma kunguru, Mungu anatuma kunguru. Kunguru atakulisha, kunguru atakulisha. Mwezi wa 8, koroboshaka ramandara na ramashaka pataya. Yuko Baba, yuko Mungu. On Sunday nimesoma sana ili andiko kwamba Elia alilishwa na kunguru. Elia alilishwa na kunguru. It was a supernatural miracle. It was a supernatural miracle. Maandiko hayasemi ya kwamba kunguru alienda dukani akachukua mkate akampelekea Elia. No, maandiko yanasema ni kunguru alimletea mkate. Fikiria kunguru na uroho wake wote. Na toka kipindi cha mwanzo kunguru hajawahi kuwa mwaminifu kwenye maelekezo. Jesus. Kunguru hajawahi kuwa mwaminifu kwenye maelekezo anayopewa. Ndio maana kipindi cha Nuhu George, huyu kunguru alitumwa ili aelezee nje kuna nini, lakini kunguru hakurudi. Kunguru hakurudi. Lakini kipindi cha Elia, kunguru alitumwa na Mungu akaenda kwa Elia. Kuna watu hawaaminiki kabisa, kuna watu hawaaminiki kabisa, lakini Yehova anaenda kuwatumia hao hao. Hawatapunguza mishahara yetu, hawatapunguza biashara zetu, kwa sababu yangu, kwa sababu yako. Because of you, watakuwa waaminifu in the mighty name of Jesus. Kapata hizo tenda kubwa kubwa, kapate kazi kubwa kubwa. Mambo madogo sio ya kwetu. Mambo ya kuishi kusindikiza watu imefika mwisho. Elia amekaa, anapewa mkate na kunguru, anapewa mkate na kunguru. Elia anasema how comes kunguru ana CV nzuri? How comes kunguru hajawahi kuwa mwaminifu? Because of you, kwa sababu yako Mungu anakufanya kuwa kielelezo. Mungu anakufanya kuwa kielelezo. Elia anafanyika kuwa kielelezo. Ndio maana kunguru anamlisha chakula. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, yuko Baba anayetuagizia msaada wake kutoka patakatifu pake. Na mimi nasema kutoka juu patakatifu pake, aachilie msaada kwako, aachilie msaada kwako, aachilie msaada. Say Father, Baba, nitumie kunguru wangu, nitumie kunguru wangu, hata kama kwa wengine akupeleka taarifa, ila kwangu mimi alilete taarifa, alilete taarifa, alilete taarifa. Sema mahali popote palipo na taarifa yangu, mahali popote palipo na taarifa yangu, kunguru leta taarifa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo una biashara sasa.
Nina biashara, yani Mungu amenitendea wakati wa jangwa. Sijui kama mnanielewa. Mungu amenitendea wakati. Sasa hivi kila ninapotembea ninasikia shukuru Mungu, yani naweza nikaapa pote, sijui nikafanyaje. Yani ile furaha iliyozidi. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Kwa kweli namshukuru sana.
May God bless you more. May God bless you more. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Majina naitwa Gladness Lugenge. Nimemaliza mambo ya engineering Ardhi University. Ni mwaka wangu tu wa pili kwenye industry, ninafanya na kampuni moja ya ujenzi. Sasa kitu ambacho namshukuru Mungu ni kuanzia mwezi wa sita, amini nimekuja sana kanisani muda mrefu, lakini kuanzia kuingia mwezi wa saba baba alikuwa anafundisha kitu kwamba nusu ya mwaka umeisha, tunaanza muhula mpya na Mungu ataenda kuturejeshea vitu vyote vilivyopotea kwa ile miezi sita ya mwanzo. Wakati anafundisha vile vitu, mimi nikikaa nilikuwa nikijitathmini, naona hivi vitu mimi yani kama bado mimi kwanza ndo nimeanza kampuni ninayofanya nayo niko tu mwezi wa 4. Kampuni ambayo nafanya nayo niko mwezi wa 4, anaongelea kuhusu kuheshimika, kuinuliwa, kununua nyumba, gari. Yaani naona hivi vitu mimi bado na kijicount tu mwenyewe nilikuwa naona bado. Lakini kuna siku akaa anahubiri, usiangalie hali yako ya saizi, anazidi kututia moyo, anafundisha maneno. Nikakaa nikasikia tu rohoni Mungu ananiambia hichi kitu kinakuhusu wewe. Basi nani baba alikuwa anapita pale, nikaenda nikamsalimia.
Unajua mimi nazungukaga miguu aga inawasha.
Nikamshika na mkono, nikavaa ule uhalisia, nikasema hichi kitu ni cha kwangu.
Ukanishika na akukuzuia huyu bwana.
Nikakushika yeye. Hapana.
Ah, okay, sawa.
Nikakufuata nikakushika na mkono pale, nikakipokea kile kitu.
Kwa nini nataka arudie? Nataka uangalie a work of faith. Kazi ya, mwambie jirani yako, kazi ya imani. Kazi ya nini? Kumbuka, neema ya Mungu haifanyi kazi pasipo imani kuwepo ndani ya mtu.
Basi toka hiyo siku nikaa nimerudi kazini, naendelea na kazi. Nikakuta kuna email imetumwa. Mimi sikuwa nimeifungua ile email. Nikakuta director amewatumia. Kwanza kabla ya hapo nikaanza kuitwa kwenye vikao pamoja na madirector.
Hey, baada ya hapo tu picha, mwanangu sema kwa sauti, picha linaanzia hapo. Sema picha linaanzia hapo.
Picha linaanzia hapo.
Kaanza kuzulia vikao na nani?
Na madirector. Nilikuwa niko tu mtu ambaye kama nipo tu junior, siingi kwenye vikao. Kwa hiyo nikaingia kwenye vikao, nikakuta kuna changamoto walikuwa wanaijadili, kuna issue ya kumanage kazi za site, expenses nini. Mimi nikakaa, Roho wa Mungu akanipatia idea, nikabuni kitu fulani, nikaenda nikawapresentia
Yaani Roho wa Mungu,
wa Mungu.
Roho wa Mungu akampa wazo. Kumbuka ana miaka miwili toka amalize nini? Chuo. Lakini katikati amekaa na mabosi. Roho wa Mungu akapitisha wazo. It is my prayer today. Mungu apitishe wazo ndani yako. Mungu apitishe wazo ndani yako. Mungu apitishe wazo ndani yako.
Kwa hiyo nikaenda nikapresent pale, wakasema okay, hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta muda wote kusave haya matatizo ya kampuni yetu.
Kwa hiyo wakurugenzi wakasema hiki ndicho ambacho mimi nataka watoto wa namna hii, yani ambao unajilipua alafu wanachukua cha kwako. Sema mwaka huu unyonge sio wa kwangu. Mungu nipe sauti mbele yao. Nipe sauti mbele yao. Nipe sauti mbele. Unapokea kwa imani. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, nipe wazo, nipe sauti, nipe kusikilizwa.
Basi kuanzia siku hiyo ikatumiwa, wakaniamini. Kwa hiyo wakatumiwa email wafanyakazi wote, hamna kitu kitafika kwa director bila kupita kwangu. Kwa hiyo
Come again, come again. Nataka uwatie watu moyo hapa. Come again. Rudia tena. Hakuna.
hakuna kitu director akatuma email kwa wale walikuwa ma project managers kwamba kila kitu kabla kijafika kwa director nikiassess mimi ndo nikitume kwenda kwa director.
Yaani kwa lugha nyingine, yani maana yake wewe hakuna mpango kwenye ile kampuni utakaokuweza kwenda pasipo wewe kuhusishwa.
Kwa hiyo toka siku hiyo vitu vikawa vinapita kwangu. Kuna issues ambazo nikawa na mimi Roho wa Mungu kila siku anazidi kunipatia mbinu za kwenda kuwapresentia tuboreshe hichi kitu, na kweli tulivyojaribu vitu vimeanza ku work out, vitu vinafanya kazi. Kwa hiyo sasa hivi site zote, miradi yote mimi naisimamia. Kwa hiyo nimekuwa na safari nyingi, nimekuwa nimepata vitu vingi.
Rudia tena, safari zimekuwa
Safari nyingi, miradi yote lazima nikaiangalie. Na yani vitu vingi vimeongezeka hela hela. Kwa hiyo hata nyumbani.
Wanangu sema kikata maneno kimenifuata. I declare money must follow you. I declare money must follow me. Money must follow me early in the morning, afternoon, jioni, usiku. Money must follow me. Mwambie jirani yako, hiyo ndo lugha yetu Jumatano. Money must follow.
Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa nyumbani, kama kuna issue tu za kifamilia, tatizo shilingi ngapi? Milioni 1 nitawatumia.
Kuna saa we need prayers, lakini there is a time we need money. I declare in the mighty name of Jesus. Nishapata revelation ya kufundisha. Don't worry, I'll teach you soon, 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 soon.
Kwa hiyo kila mtu anashangaa, kwani wewe hela unapata umeanza kutoa wapi mbona? Wanaanza ndo nikaambia tu Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Kwa hiyo kumekuwa tu kuna vyanzo ambavyo sivielewi. Yaani naona tu kila siku money follow me.
May God bless you. Na ndoa yako nitaifundisha. May God bless you.
Amina.
Hawajasikia. Mimi hapa nitahusika nayo. May God bless you in the mighty name of Jesus Christ.
Amina.
May God bless you, amen.
Basi mimi kwa hiyo ulipokuwa nashuhudia mimi naibu sana. Nikaa sitaki kunyanyuka, lakini ulivyosema usipomshuhudia Mungu mbele za watu, Mungu naye atakukataa. Dada mmoja pale akanitia moyo, akaniambia nenda, acha aibu ukazungumze kwa ajili ya watu wengine.
Na huu ushuhuda mzuri, ushuhuda wa noti. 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 Yaani tu nyumbani nakwambia tuna shida ya milioni. Hata uwazi. Umevuka.
Nashukuru.
Umevuka. May God bless you in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Shalom, naitwa Regina. Namshukuru Mungu kwa nafasi aliyoweza kunipa. Baba, tumekuwa tukistruggle ndani ya mwaka mmoja na kitu kwa ajili ya kupata visa ya family route ya Ujerumani. Nakumbuka mtoto dada yangu baada ya kumaliza shule alitakiwa
Mwambie sio Nigeria, Ujerumani.
kusafiri kwenda kwa mamake ili aende huko pia akasome. Kikawaida wanasema
Yaani maisha jamani. Kuna mwingine hapa yeye anatafuta mtaji wa biashara. Lakini hao prayer point yao visa ya kwenda wapi? Oh God. Tuendelee mwanangu.
Kikawaida family route ya safari wanasema ni miezi 3 ambayo ni siku 90. Nakumbuka mwaka jana baada ya wao kusema siku 90, ilivyofika hizo siku 90 hatukuona visa. Tukaenda kuuliza, wakasema tusubirini kwanza tutawataarifu. Ikaenda ikaenda, wakasema tena itakuwa ni miezi 8. Ikafika tena miezi 8 hawakutoa majibu. Mwaka ukapita. Mwisho wake tukaamua kudecide kumpeleka mtoto shule. Baada ya hapo mtoto ameenda shule, kasoma muda wa kwanza. Muda wa pili sasa ambayo ndio mwezi huu wa 7 ulivyoanza, baba alikuja akasema huu mwezi wote utakuwa ni mchaka mchaka, hakikisha umisi kanisani. Nakumbuka ilikuwa ile wiki ya tarehe 10, baba alivyokuja tu alianza tu moja kwa moja na maombi. Kapita kama mara mbili mara tatu, akawa anaongea kwa habari ya visa kwamba naona safari, naona safari. Sasa akisema naona safari, mimi niko chini naanguka na nasema safari mbona mimi plan sasa hivi inakuwaje? Lakini wakati huo nikawa nasema Mungu, sasa sawa, inawezekana ni mimi na plan kusafiri, lakini mbona hujafanya kwa mtoto? Ni muda mrefu sana. Basi baba akawa anakuja pale, akawa ananipiga kama ananipush, ananisukuma kama mara mbili, akanisukuma mara mbili, mwisho wake tena akaja mara ya tatu, akawa amenipiga mgongoni. Kwa hiyo nikawa napata shida sana. Nikajiuliza kuna nini? Lakini ndani ya huo mwezi huo ilipoanza kwenye tarehe 1, nikawa nazunguka yale nikawa nachukua tu pikipiki, napita ubalozi wa Marekani, najikuta naongea kitu, narudi tena pikipiki, napita ubalozi wa nanili.
Wafundishe imani yao.
Napita ubalozi pale posta. Sasa nikawa najiuliza kwa nini hiyo Jumaa hiyo baba ilivyokuwa sasa naomba, nikawa napata shida sana sana sana. Wiki ikapita, hizo siku iliyofuata baba akasema naendelea wiki ijayo, na hivi ni birthday yangu, watanitambua hii mizimu. Walikuwa wamesimama hapa.
Baadaye ilipofika wiki inayofuata Jumanne yake sasa, nilikuwa kwenye harakati zangu na nikawa nimepigiwa simu na dada yangu akaniambia, guess what? Nikasema nini? Akaniambia nenda ubalozi. Akawa amenishangaza sana, nikasema nenda ubalozi, wamesema mwisho kuingia saa 5. Kwa hiyo mpaka ile time ananipigia ilikuwa ni mida ya saa 8. Nikakimbia mpaka ubalozi, kufika wakaniambia tumefunga. Nikamwambia Mungu, hii hailali, hii ni leo leo nataka niipeleke nikushukuru kwa sababu tumesubiri ndani ya mwaka mmoja na kitu. Basi tumeingia pale, nikamkuta huyo mdada akasema ulikuwa wapi? Nani tumeishafunga. Nikamwambia yani inanibidi tu nisaidie kwa sababu mimi nakaa mbali, nilikuwa darasani kwa hiyo foleni. Akaniangalia, akawa ananipandisha juu, ananiangalia, akasema basi subiria. Akaingia ndani, kwenda kwa ndani akawa anamuuliza hao wadada, akawa na kuhusu hiyo. Wakasema kwa nini amechelewa? Amna, aje kesho. Mimi huko naambia Mungu haiwezekani leo leo mimi nataka niende nayo nyumbani tujue mambo mengine yanaanzaje. Basi hiyo siku baadaye dada akasema nimebembeleza sana, amekubali ingia. Nikaingia ndani. Wakati naingia kwenye ubalozi sielewi, sijawahi kuingia mule. Nikaa tu na mimi natamka, naambia Mungu tayari na mimi nishakanyaga hapa, nikija sita struggle. Wakasubiri, wakaniita kwa Kidachi sasa. Nikawa mimi sisema anasema nini, kumuuliza dada akamwambia hawa wamekuita, wanajua labda wanajua kina nini Kijerumani, nikamwambia mimi sifahamu. Ndio akaniita kwa Kiingereza, nikaenda nikachukua hiyo passport.
Hiyo visa.
Ambayo ni hapa baba, nimeipiga picha.
Sikuna matomaso huku. Sema hii hapa jamani. Yaani sisi humu ndani kusafiri kwetu yani ni kitu cha mwambie jirani yako. Humu ndani mambo ya kusafiri safiri kama wakati wako umefika ni mambo ya sasa. Kuna wengine hapo na maombi ya kuolewa na wazungu. Mimi nazungumza masuala ya kusafiri. May God bless you. May God bless you more. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We can even close the service now. Kwa sababu his testimony ni ishara ya kwamba your case is over. Mwambie jirani yako, hizi shuhuda ni ishara ya kwamba kesi zako zimeisha. Mwambie leo ni final breakthrough kwa ajili ya mwezi wa 7. Mwambie kabisa leo ni final breakthrough. Today I want to talk about someone wakati wa ushuhuda unatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. And that is my prayer today for you. Na haya ni maombi yangu kwa ajili yako siku ya leo. Amen. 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 Ukifundishwa nenda ka exercise. Umesikia shuhuda za watu hapa. Ametoka, amepanda pikipiki, amezunguka ubalozi wa Marekani, kazunguka sio ubalozi wa wapi? Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako ukitoka hapa nenda ka exercise. Bwana asifiwe. Unapoingia ibadani na kitu kikatamkwa, Mungu anaachilia power, Mungu anaachilia nguvu kwako, alafu Mungu anaachilia utisho kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Obadia. I love Obadia. Na wewe ndio Obadia wa leo. Alikuwepo mfalme mmoja anaitwa Ahabu. Na Ahabu alikuwa na very beautiful wife anaitwa Jezebel. Jezebel alikuwa ni mke wa mfalme, na ni mke wa mfalme ambaye ana influence kwa mfalme. Ahabu was very loyal before the Lord. Ahabu alikuwa ni mfalme ambaye yuko too submissive before the Lord. Alikuwa ni mnyenyekevu na mtii mbele za uso wa Mungu. Lakini the moment alipoanza kuishi na Yezebeli, moyo wa Ahabu ulibadilika. Moyo wa Ahabu ulibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini moyo wa Ahabu ulibadilika? Tunapozungumzia Ahabu tunazungumzia ufalme. That's why kwenye maisha haya ukiona mtu ana power, ana nguvu, Mnapozungumzia nguvu, sio nguvu ya ugari au nguvu ya kushinda ya kushiba kande. Nazungumzia nguvu ya kimamlaka. Alafu kumuona ana pesa, alafu ana fame, ana umaarufu mkubwa, na bado akaendelea kuwa mnyenyekevu. Katapu your grace. Ahabu alihakikisha anapata nguvu, anapata umaarufu kupitia ufalme wa mume wake, na anapata fedha. Ndio maana Ahabu aliweza kuhakikisha Naboth anakufa, alafu akatengeneza kifo cha Naboth kuwa ni skendo ya kwamba Naboth amekufa kwa sababu alistahili kufa kwa makosa yake. That's why ndio maana nabii alienda akamwambia juu ya kifo cha Naboth. Ahabu alikuwa na influence kubwa, nchi nzima walimwogopa Ahabu. But let me tell you something today. Falme na falme waga zinakuwepo, lakini Mungu waga anahakikisha anamtengeneza Obadia. There's a one friend of mine in the Bible named Penda. Obadia hakuwa mchungaji, Obadia hakuwa nabii, Obadia hakuwa kuhani wa mahali popote. Alikuwa ni chief of staff, alikuwa ni kiongozi wa wafanyakazi. Obadia alikuwa ni kiongozi wa wafanyakazi. Na Obadia kwa nafasi yake, kila conversation ya mfalme na Yezebeli alikuwa anazisikiliza. Remind you, chief of staff, maana yake wafanyakazi wote wako chini yake. Na mfalme anapowaza mpango wowote ule, mpango wowote wa mfalme unahitaji chief of staff, kiongozi wa wafanyakazi, aweze kuupokea alafu apeleke kwa wafanyakazi. Kwa hiyo Obadia alikuwa ni kiongozi wa wafanyakazi. Lakini the good thing about Obadia, kitu kizuri kuhusu Obadia, Obadia alikuwa na hofu ya Mungu. My Bible is very clear. Inasema Obadia alikuwa na hofu ya Mungu. He was not a pastor. Hakuwa mchungaji, hakuwa mwalimu wa neno la Mungu, lakini alikuwa amekaa juu kule na ufalme. Obadia alihakikisha anamvumilia Yezebel. Let me tell you something today. Kuna mambo ya Mungu hayawezi kwenda until umekaa kwenye ufalme, until unafanya kazi kwenye ufalme. Hata kama kwenye huo ufalme kuna mambo yanafanyika, lakini Mungu anaruhusu ukae kwenye huo ufalme ili upokee maelekezo. Maelekezo mengine utayasikia sio kwa sababu yanakuhusu. Remind you, kuna saa Yezebeli anaongea na Ahabu, alafu Obadia anasikia. Kwa nini Mungu anaruhusu Obadia asikie? Ili Obadia aweze kuwa royal before the Lord. Obadia alikuwa mwaminifu before the Lord. Obadia alikuwa ndio kiongozi wa wafanyakazi. Obadia pamoja alikuwa ni kiongozi wa wafanyakazi. Maana yake kipawa chake. Mungu anatumia kipawa cha Obadia kuweza kuficha manabii 100. Obadia ndio mtu ambaye hakuwa nabii, hakuwa kuhani, lakini alificha. Kuna siku alisikia mfalme na Yezebeli wanaongea kwamba wanatakiwa waue manabii karibia 100. Maandiko yanasema 100. Hivi unajua gharama ya mtu kutengenezwa mpaka akawa mtumishi wa Mungu? Mzee jirani yako, unajua hiyo gharama? Ndio maana kipindi cha corona nchi nyingi duniani zilipoteza wabobezi wa vitu vingi sana. Ndio maana nchi nyingi duniani kipindi cha corona, nisikilize, uchumi wowote unajengwa na rasilimali watu. Yaani mimi na wewe hapo ni rasilimali wa kujenga uchumi wa nchi hii. Mimi na wewe hapo sisi ni rasilimali wa kujenga uchumi wa nchi hii. Hivi ulishawahi kuwaza manabii 100, maana yake wacha Mungu 100 wenye kuifanya kazi ya Mungu, Wachinjwe wote kwa wakati mmoja. Na Yezebeli alielewa ili apige uchumi wa wale watu kwenye ile nchi, ili apige uchumi wa watu kwenye nchi ile ambao hawamwabudu Mungu wa bahari. Kumbuka, Obadia anafanya kazi na mfalme, na mfalme ameshamgeukia Mungu wa bahari, lakini Obadia anasema hapana. No matter my king, pamoja mfalme wangu amemgeukia Mungu wa bahari, Mungu wa madhabahu nyingine ya Yezebeli, mimi Obadia nitamwangalia Mungu. I like this wisdom. I like this wisdom. Obadia anasema pamoja my boss amemgeukia Mungu wa bahari, lakini mimi sitamwangalia Mungu wa bahari. Hekima yangu ni ipi? Nitabehave mbele ya mfalme, nitabehave. Let me tell you something today. Kuna mabadiliko hayawezi kufanyika ni mpaka uwe kwenye mfumo wa kitu fulani. Kwa hiyo Mungu mwaka huu atuweke kwenye mifumo ya mabadiliko kwenye uchumi. Mungu atuweke kwenye mifumo mbalimbali. Obadia alikaa kwenye mfumo. It is my prayer today. Hata kama wanaofanya hiyo biashara wanaaminika wao wana Mungu wa bahari, wewe ni Obadia utakayefanya biashara hiyo hiyo. Hata kama wanaofanya wanaabudu miungu ya bahari, you are Obadia. Wewe ni Obadia, utaifanya biashara hiyo hiyo, wala hautamtenda Mungu dhambi ya kuabudu miungu mingine. I'm sending you today. Hata kama kwenye hiyo ofisi watu wamemwelekea Mungu wa bahari, Mungu anakutengenezea nafasi kama ya Obadia. Obadia alikuwa ni kiongozi wa wafanyakazi. Alikuwa ni kiongozi wa wafanyakazi. In the mighty name of Jesus Christ, Mungu akupe hiyo breakthrough, ukawe kiongozi mbele yao, ukawe kiongozi mbele yao. You are a leader. You are a leader. You are a leader in the mighty name of Jesus. Nasema Mungu akakufanya kuwa kiongozi. Mungu akufanya kuwa kiongozi, na kipawa chako kikafanya kazi ya Bwana. Obadia anafanya kazi ya kuongoza wafanyakazi wengine. Ofisi nzima wanamwabudu Mungu wa bahari, ila yeye anamwabudu Mungu aliye hai. Nasema ndani ya mashanda ramando, wao wataabudu Mungu wa bahari, sisi tutamwabudu Mungu aliye hai. Hata kama hiyo biashara watu waliofanikiwa ni watu waliomwelekea Yezebeli, wewe hautamwelekea Yezebeli na utastawi kupita kawaida. Wewe hautamwelekea Mungu wa bahari na utapiga hatua kupita kawaida. Hata kama kwenye frame za biashara walichinja na kuchinja, walifanya na kufanya, lakini mimi na wewe will go far, tutaenda mbali in the mighty name of Jesus. Hata kama kwenye hivyo viwanja hakuna anyenunua na kujenga, Obadia, go and make it. Go and make it. Nenda ukafanya na kufanikiwa. Hata kama kwenye hiyo kampuni hakuna anayemwita Yesu aliyewahi kuvuka, sisi hatutataja farasi, tutalitaja jina la Bwana. Yeye atengenezaye njia jangwani ataitengeneza njia kwa ajili yako. Katikati ya jangwa, Mungu anampa Obadia sauti. Mungu anampa Obadia sauti. Nenda kasikilizwe kama Obadia. Nenda kasikilizwe kama Obadia. Nenda kasikilizwe kama Obadia. Katikati ya confusion, katikati ya mchanganyiko ambao ulikuwepo wa kuabudu miungu mingine, bado Obadia alikuwa chief of staff. Bado Obadia alikaa juu yao. Nenda ukae juu yao. Nenda ukae juu yao. Nenda ukae juu yao. Katarabasaka lamasokoropota. I declare in the mighty name of Jesus, tunaomcha Bwana tukakae juu ya falme na falme. Hatutaki kiti cha Ahabu, ila tutakaa kwenye maamuzi, tutakuwa na sauti. Receive the voice in the mighty name of Jesus. Pokea sauti in the mighty name of Jesus. Pokea sauti in the mighty name of Jesus. Tutaenda kwenye interview na wao watakuwa wana mtu wao, lakini Yehova atatupa nafasi. Tutakanyaga katikati Ya bahari ya Shamu. Obadia, Obadia, Mungu anakupa nafasi, Mungu anakupa nafasi, Mungu anakupa nafasi Obadia, in the mighty name of. I like this part. I like this part. Hii sehemu naipenda sana. Obadia, hakuna neno mfalme aloliwaza, hakuna neno ambalo mfalme aliliwaza na Yezebeli. Obadia alikumfikia. Can I prove to you? Nasema hivi kwenye maisha yako leo, hakuna wazo lilio kinyume na kusudi la Mungu linaloenda kuhatarisha na kutengeneza uharibifu kwa wana wa Mungu. Kumbuka, kupitia manabii wa Mungu waliowekwa na Mungu, walibeba sauti kwa ajili ya mvua ya ile nchi, walibeba sauti kwa ajili ya maendeleo. Kuna watu hapa ni makuhani Mungu amewaita, kuna watu hapa ni manabii Mungu amewaita, lakini unahitaji Obadia mahali ulipo. Unamhitaji Obadia. Obadia atasikiliza mfalme anaongea nini, alafu Obadia ataangalia kile cha mfalme kinalinda ufalme wa Mungu. Nasema Mungu akuinulie Obadia ofisini, Mungu akuinulie Obadia kwenye kazi za mikono. Remind you, Obadia hakuwa nabii, hakuwa mtumishi, ila alikuwa ni kiongozi wa wafanyakazi. I declare in the mighty name of Jesus, Mungu anatuweka, biashara zetu zinawekwa, kazi za mikono zetu inawekwa mahali ambako atatuinulia Maobadia, atatuinulia Maobadia, atatuinulia Obadia. Ninamuona Obadia wako anaapishwa, anapewa hiyo nafasi ili akulinde wewe mwenye cha Mungu kwenye hiyo ofisi. Ninamuona Obadia wako anapewa cheo ili alinde nafasi yako. Ninamuona Obadia wako anajenga fremu za maduka, anasema haya maduka watakaokuja kuweka biashara ni wacha Mungu. Ninamuona Obadia wako, ninamuona Obadia wako anashinda kwenye uchaguzi huu, na kushinda kwake kwenye uchaguzi atakuinua kutoka mahali ulipo. Ninamuona Obadia wako, wewe is your Obadia. Ninaona CV ya Obadia wako inapitishwa, anakaa kwenye nafasi just for your life, ili aweze kutetea maisha yako. Where is your Obadia? Where is Obadia? When my daughter alipokuwa anatoa testimony ya kwamba hakuwahi kuamini haya anayoyasema kama anaweza akatokea kwenye maisha yake, ila one day alitake a step of faith, akashika mkono, and then nikatamka neno. One day ofisini wakurugenzi wakamuita. Listen to me, alihitajika Obadia mmoja ofisini kwake aseme tunamhitaji huyu binti, naye akae kwenye kikao. Listen to me church, saa imefika wacha Mungu tushike uchumi wa nchi hii. Saa imefika tuwe na viwanda. Sisi hatujali kwamba watakuwa ni Waarabu, watakuwa ni Wachina, watakuwa waabudu Mungu wetu, lakini tunataka tukae. Lazima, lazima Obadia awepo ili wewe Beni ulibeba cha kimungu upate tenda. You need Obadia somewhere. Obadia sio mchungaji, Obadia sio nabii, ila wewe ni nabii wa Bwana, maana umembeba Mungu. Wewe ndio nabii. Yezebeli amekaa kwenye power. Yezebeli hataki tutoboe, Yezebeli hataki tuvuke, lakini Mungu anasema no way out. Kwenye interview Yezebeli hataingia, ila Obadia atakuwepo kwenye interview, maana Obadia ndiyo atakayemficha aliyebeba cha Mungu. Nasema hivi, siku wanajua mshahara wako ni milioni 10, wanabaki wanashangaa kwa nini? Msaidie huyo binti hapo. Obadia amehusika. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, katikati ya vikao, vikao vikubwa, vikao vya maamuzi, Obadia atalipeleka jina lako. Obadia atalipeleka jina lako. Obadia atalipeleka jina lako.
Obadia atapeleka taarifa zako zitakaa. My Jesus, my Jesus. Baba shakara masakara mandaramaya. I don't know kwa nini sitoki huko nyuma. I don't know what is, kuna nini huko nyuma. I don't know. Nikitaka kwenda mbele narudishwa hapa nyuma. Obadia, kila mpango wa siri mfalme akiongea na mke wake, Obadia anausikia. I'm telling you, kuna watu mnatakiwa msipate kazi, kuna watu hamtakiwi kuajiliwa, kuna watu hamtakiwi kupata hizo biashara, kuna watu hamtakiwi kuanzisha vya kwenu, lakini katikati ya mpango wa Yezebeli na Ahabu, Mungu anasema ni kweli Naboth amekufa, lakini sitaruhusu hawa 100 wafe. Anahakikisha, msaidieni yule pale, anahakikisha, anahakikisha, anahakikisha. Obadia anasikia. What I see right now, ninaona Obadia akisikia ya kwamba unatakiwa ufe, unatakiwa uondolewe kitu fulani. Ninamuona Obadia anasikia, ninamuona Obadia anasikia. My Bible is very clear. Inasema hivi, Obadia aliposikia mpango wa kuua manabii 100, aliwachukua manabii 100 akawapeleka kwenye mapango, akawaficha, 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 akawaficha wale manabii msaidieni. Alificha manabii 100, akawalisha, akawapa maji. My Jesus. Obadia alificha manabii 100, akawapa maji, akawapa na mkate. Ushawahi kuona mfanyakazi wa mfalme, mkiongozi mkuu wa wafanyakazi, anaenda kinyume na kauli ya malikia na mfalme, anaficha wanajeshi wananielewa. Chief commander akitoa maelekezo ni watu wote lazima wafuate, na mfalme ndio kiongozi mkuu. Anamwambia Obadia, kuna manabii wa kuua. Obadia anasikia, anasema no way out, nimebeba cha Mungu, mimi ni mcha Mungu, hata kama mimi sio nabii, hawa watu hawatakufa. Obadia anachukua manabii 100, anaenda anawaficha kwenye pango, anawalisha chakula pasipo ikulu ya Ahabu kujua ya kwamba kuna watu wamefichwa. The Lord is telling me today, kuna watu Mungu anakuinulia Obadia katikati ya mauti inayokutafuta ya kuondoa kazi ya Mungu kwenye maisha yako. Manabii walioitwa kwenye uchumi, mitume walioitwa kwenye uchumi, katikati ya hayo maeneo wewe hautakufa. Obadia anakuficha, Obadia anakuficha. Obadia aliwaficha wala hawakufa. I declare today, katikati yao Yehova anakuinulia Obadia, anakuficha, anakuficha. Be protected, be protected, be protected, be protected, be protected. Esos, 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 esos. Be protected, be protected, be protected. When I was leading this, I was shocked in my office today. Obadia anaenda kinyume na kauli ya mfalme just for God. Just for God. Obadia anaenda kinyume na kauli ya mfalme ili alinde manabii waliobeba majibu ya taifa. I'm telling you, kuna watu naona 17 hapa wamebeba unabii kwa ajili ya uchumi wa familia wanazotoka. Wamebeba unabii kwa ajili ya hili taifa. Na Obadia anasema no way out.
Na mimi nimetumwa mjumbe wa serikali ya mbinguni kwa ajili ya Obadia wako ashughulike na hawa manabii kwenye eneo la uchumi. Napozungumza manabii wenye uwezo wa kuona fursa wakati wengine waoni, wenye uwezo raba shakarapara, wenye uwezo, wenye uwezo, wenye uwezo, wenye uwezo, manabii wa uchumi, manabii wa uchumi. Ninakataa umaskini kwenye nyumba hii. Baba, ni maombi yangu katika wito ulionipa duniani, ni maombi yangu katika utumishi ulionipa duniani. Kabla sijalala, kabla sijaondoka, nizalishe matilionea kupitia neno lako, nizalishe wakurugenzi, mawaziri, viongozi jeshini, viongozi kwenye maamuzi ya kiusalama. Father, it is my prayer. Nizalishe wafanyabiashara wakubwa. It is my prayer, Lord. It is my prayer. Hear me today, Father. Hear me today, Lord. Hear me, my Father. Hear me today. Hear me, my Father. Hear me, Lord. Hear me, Lord. Hear me, my Father, today. Sharabasakarabarabaya. Hear me, my Father. Hear me, my Father. Hear me, my Father. Father, it is my prayer. Kabla sijaimaliza kazi duniani, nizae uzao wenye influence kwenye taifa hili, uzao wenye influence, uzao wenye ushawishi, uzao wenye utajiri, uzao wa kina Obadia, uzao wa kina Obadia. It is my prayer, Lord. It is my prayer, Lord. It is my prayer, Lord. Macho yangu yasishuhudie, yasishuhudie manabii uliowaita kwa ajili ya kubadilisha maisha ya ardhi ya walikotoka, maisha ya familia walizotoka, na maisha ya uchumi wa nchi hii wakifa. It is my prayer, Lord. Macho yangu yasishuhudie. I speak your covering. I speak your covering. I speak your covering. I speak your covering. Marabosha kabaya. Father, Obadia anaficha watu 100 hawakufa, watu 100 hawakufa, watu 100 hawakufa. Mungu uliye hai, wale manabii kwenye eneo la kuanzisha vitu, wale manabii kwenye eneo la kufanya vitu, ambao roho ya mauti inawatafuta usiku na mchana, roho ya uharibifu inawatafuta usiku na mchana. Mungu uliye hai, kwenye ibada hii Obadia anawachukua, anawapeleka kwenye mapango, akiwafikisha kwenye mapango, anawaficha kwenye hayo mapango. Biashara yako haitakufa, uchumi wako hautakufa, kazi za mikono hazitakufa, cheo chako hakitazuiliwa. Whatever is belong to you hakitachukuliwa. Whatever is belong to you hakitaondoka. Whatever is belong to you. Father, this is my prayer. This is my prayer, Lord. Macho yangu yakashuhudie viwanda vyenye mitaji ya billions and trillion, my Lord. Macho yangu yakashuhudie, yakashuhudie, yakashuhudie wawekezaji watokao na kazi ya msalaba. Macho yangu yakashuhudie Baba, kama macho ameshuhudia watu wakipona, kama macho ameshuhudia watu wakifunguliwa. How about money? How about money, my Lord? How about money, my Father? How about money, my Lord? Baba, Benaya was nobody, lakini ulimpeleka akawa chief of staff. Father, I know hapa kuna chief of staff. Kuna watu Mungu naenda kuwafanya kuwa viongozi wa mifano. Baba, in the mighty name of Jesus Christ, now I readers, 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 readers in the mighty name of Jesus. Obadiah, wherever you are, stand up and go, stand up and go, stand up and go, Obadiah. My Bible is very clear. Obadia akaficha manabii 100.
Akawaficha, akawahudumia pasipo ikulu ya mfalme kugundua ya kwamba kuna watu 100 wamefichwa. Listen to me. Yehova anaenda kukuficha kupitia Obadia wako. Wala hawatajua mahali ulipo, hawatajua mahali ulipo, hawatajua mahali ulipo, hawatajua mbinu, hawatajua mahali ulipo. It is my prayer, Yehova akufiche. It is my prayer today. It is my prayer. Yehova afiche kazi yako. Yehova afiche CV yako, hawataizuia. Yehova afiche biashara yako. Yehova afiche biashara yako. Yehova afiche cheo chako. Yehova afiche ujuzi ulionao. It is my prayer, Yehova afiche what is inside you. It is my prayer. It is my prayer from my heart. Ni ombi langu kutoka kwa Mungu, kwa moyo wa kumaanisha, Mungu afiche what is inside. Mungu afiche vilivyoko ndani yetu. Hatutaweza kuwazuia wasitufuate. Kuna saa wanatufuata ili maandiko yatimie. Wacha neno litimie ya kwamba amri itatoka tuuawe, alafu neno la Yehova litaficha vilivyomo ndani. I speak protection. I speak protection. I speak grace of protection. Grace of protection. Neema ya ulinzi juu yako. Neema ya ulinzi juu yako. Neema ya ulinzi juu yako. Grace of protection. Grace of protection. Grace of protection. Natamka neema ya ulinzi. They won't take what is inside. Watakuja ila hawatachukua. Natamka neema ya ulinzi. Natamka neema ya ulinzi. Natamka neema ya ulinzi. Receive the grace of protection. Receive the grace of protection. Pokea neema ya ulinzi. Lindwa. Nasema lindwa. Lindwa, lindwa, lindwa. Lindwa na Baba. Lindwa na Mungu. Lindwa. There are people, they are waiting us to fall. Kuna watu wanasubiria tuanguke. Kuna watu wanasubiria tuaibike. Kuna watu wanasubiria tuzalilike. I speak this word today. Ninatamka hili neno siku hii ya leo. Mimi na wewe hatutaaibika. Mimi na wewe hatutashambuliwa. Watainuka kwa njia moja au kwa njia nyingi, kwenye mapango, kwenye maandaki. Yehova atatulinda. Yehova atatulinda. Yehova atatulinda. Hatutakosa chochote. Hatutakosa kuinuka. Hatutakosa kupiga hatua. Receive in the mighty name of Jesus. Imagine 100 prophets wanafichwa na mtu mmoja anaitwa Obadia. One person anaficha watu 100 waliobeba kusudi la Bwana. It is my prayer today. Katikati ya bonde lolote la uharibifu na mauti, may God akulinde. Mungu akulinde. Do you understand naposema Mungu akulinde? Do you understand faida ya kulindwa na Mungu? Do you understand faida ya kufichwa na Mungu? I have seen this in my life. I'm telling you, the more atakapokuwa anainua vikwazo, the more Obadia atakupa mkate utaishi. Manabii hawakufunga siku zote hizo, walikula mikate mpaka baada ya hapo mfalme anamtuma Obadia, anamwambia Obadia, nenda kaangalie mazingira ya nje, wanyama tulio nao wasije wakafa. Nini ambacho Mungu anataka akifanye? Anataka watoe manabii 100 wakaungane na Eliya. Let me finish this revelation. Mungu anamtuma Obadia. Bado Obadia kwa mfalme is very loyal. Bado Obadia kwa mfalme is very loyal.
Obadia anaenda kutafuta mahali pa kulisha kondoo, kulisha ng'ombe, kulisha mifugo. Anakutana na Eliya. Anamwambia Eliya, anaanguka chini kwa Eliya. Anamwambia Eliya, bwana wangu mfalme Ahabu na Yezebel wametuma watu kila mahali, hakuna uganga ambao haujafanyika ili waone uko wapi. Eliya anasema nenda, anampa maelekezo. Obadia anamwambia no, if I'll go to the king, mfalme atanimaliza. Nini katokea? Mfalme akakutana na Eliya, alafu Eliya akamwambia nikusanyie manabii wako wa bahari. Ndipo ndo chanzo cha manabii wa bahari na Eliya kwenda mahali ambako madhabahu ilijengwa na Mungu. My Jesus, listen to me very careful this revelation. Listen to me manabii mliofichwa, and listen to me Obadia. Kazi yako Obadia sio bure. Maandiko yanasema ndipo kikawa chanzo cha mfalme na Eliya kukubaliana ya kwamba ni Mungu yupi atashuka. My Bible is very clear. Biblia yangu inasema hivi, wakaenda moto ukashuka kwa Mungu wa bahari ya kushuka, kwa Mungu wa Eliya, Mungu akashuka. Nini ambacho Mungu alikitaka kwa Eliya? Mungu alikuwa anarudisha heshima iliyokuwa imepotea kwenye taifa la Israeli. Sababu ya wewe kufichwa kwenye mapango, haujaonekanika siku nyingi, pamoja haujafa, ni ili Mungu arudishe heshima kwenye ardhi uliotoka, arudishe heshima kwenye familia uliotoka. Baada ya Eliya alipoua manabii wote wa bahari, ndipo Obadia akawafungulia manabii wote 100. Niko hapa kusema hivi, ibada hii inaishaje? Na ijulikane leo yuko Mungu ainuaye watu, na ijulikane leo yuko Mungu anayebadilisha maisha yetu. I speak higher standard of life, higher standard of life, higher standard of life. Natamka kazi mpya, mishahara mipya, uchumi mipya. Baada ya hapo, Obadia alipokufa akaenda kuzikwa mahali ambako Elisa naye alizikwa, mahali ambako Yohana Mbatizaji naye alizikwa. Obadia hakuwa askofu, hakuwa yoyote, alikuwa ni kiongozi tena wa ikulu, lakini alikufa kwa heshima. Hatutakufa kama mbwa hapa. Yezebeli ndo alikufa kama mbwa, na damu yake ikalambwa na mbwa, na sehemu alipozikwa pakajengwa choo mpaka leo Israeli kipo. Lakini Obadia alizikwa mahali pa heshima. Wakina Obadia, pokeeni heshima. Manabii inuliweni tena, inuliwa kila mahali. Saa ya kukaa kwenye mapango imefika mwisho. Inuka na uangaze in the mighty name of Jesus. Kwa neema ya Mungu aliye hai, I bless you in the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. What I have is all about the blessing. What I have is all about the blessing. What I have is all about to wish you a good luck in your life. I wish you a good luck. I bless you. Hata kama unaonekana wewe ni wa mwisho kila mahali, just believe on me. Nusu mwaka huu na mwaka huu wa fedha ya serikali hautaonekanika wa mwisho. Obadia, hautaonekanika wa mwisho. Manabii 100 mtafichwa kwenye mapango. Wewe ni mtu muhimu sana. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangaze uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected, be covered. I speak grace of all times.